Wakati nazungumza hayo, mikutano ya hadhara ilikuwa bado imepigwa marufuku, na ilikuwa imepigwa marufuku licha ya kwamba alishaahidi angeondoa hiyo marufuku tangu mwezi wa 7 kama sikosei, akasema wa 9, akasema wa 11. Ikafika wakati nafikiri katibu mkuu alisema kwamba tulikuwa tumejiandaa ifikapo Desemba, kabla kama Desemba itafika hajaondoa hiyo marufuku, tunajiondoa kwenye maridhiano. Kwa hiyo kwa kipindi hicho na kwa matukio hayo ilikuwa sahihi kusema alikuwa ni Magufulista, na tusisahau kwamba alikuwa makamu wa rais wa Magufuli. Kwa nilisema kwa sababu ya hayo ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi hicho. Kuelekea mwisho wa mwaka tukawa tumejulishwa kwamba atafanya haya ambayo amekuja kuyafanya tarehe 3 Januari. Na tukasema ule uamuzi wetu kama chama tukutane tuseme maridhiano sasa basi, tukausitisha kwa muda. Ameondoa hiyo marufuku ya mikutano na nafikiri mmeona. Na kwa sababu ameondoa hiyo marufuku ya mikutano na hizi nyingine zilishafanyika za kuachia wafungwa na nini na nini na nini, ndio maana niliweza kurudi nyumbani, ndio maana tuliokuwa uhamishoni tumeweza kurudi nyumbani. Na kama ambavyo nimesema, nimehudhuria moja kwa moja kikao mojawapo cha maridhiano, na zamani nilikuwa na shiriki hapa na pale, lakini nimeshiriki kwenye kikao moja kwa moja, angalau nimejua mambo gani ambayo yanajadiliwa. Kwa hiyo huo msimamo kwamba ni Magufuli wa kike sio msimamo sahihi kwa sasa, kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Sasa ninafahamu kwamba kazi iliyopo mbele yetu ni kubwa sana, bado ni kubwa sana, ni kubwa ajabu, hiyo ya kutengeneza utaratibu mpya kwa muda uliobaki kufikia 2025. Kazi iliyopo ni kubwa sana, muda uliobaki sio mwingi. Kwa hiyo ni muhimu kuamini kwamba kuna nia njema, lakini tusije tukaachia kwenye nia njema tu. Lazima tu verify, tuthibitishe hiyo nia njema. Amini lakini thibitisha. Trust but verify. Sasa kuverify, kuthibitisha, tunafanyaje? Tumepeleka mapendekezo concrete ya namna ya kurudisha mchakato wa katiba mpya. Mambo gani yanahitajika? Sheria isemeje? Tumeyapeleka. Uthibitisho wetu wa nia njema uko hapo. Akiyatekeleza hayo tunampa imani. Asipoyatekeleza tunaondoa imani ambayo tumeshampa mpaka sasa. Trust but verify. Kwa bado hatua ni kazi iliyoko mbele ni kubwa. Na katika masuala haya naamini ni busara kutoa imani moja kwa moja. Ndio maana ya hiyo lakini, amini lakini. Ni busara kuamini lakini tuthibitishe kwa kila hatua tutakayokwenda, kwa sababu tuna historia inayotuonyesha kwamba mchakato ukianza unaweza ukavurugwa vile vile. Ulivurugwa na Kikwete 2014 baada ya kuwa umeanza 2011. Kwa trust and verify ndicho nachoweza kukisema. Alikuwa hataki kabisa habari ya katiba mpya, lakini tumevutana hivyo hivyo mpaka tumefika hapa tulipo leo. Tunazungumza mapendekezo ya sheria ya kurudisha mchakato wa katiba mpya mezani. Tumepiga hatua. Mimi naweza nikasema kwamba tumepiga hatua. Hatujapiga hatua kubwa sana, lakini tumepiga hatua. Na hiyo ni muhimu vile vile. Na tumepiga hatua kwa sababu amekuwa na uwezo wa kubadilisha msimamo pale inapobidi. Amekuwa na msimamo na uwezo huo. Amebadili mambo mengi sana. Tusisahau hilo.